Iqra Sport, taarifa za kimichezo za kitaifa na za kimataifa.
Ni zamu sasa kumsikiliza kocha wa Dodoma Jiji Mecky Maxime akieleza mipango yake kuelekea mchezo huu wa kesho. Coach, karibu sana.
Asante.
Baada ya kupoteza mchezo wa kwanza unakwenda mchezo wa raundi ya pili, mchezo namba 10 dhidi ya Pamba Jiji FC. Nini mipango yako kuelekea mchezo wa kesho?
Asante. Kikubwa tumefika salama mjini Mwanza. Pia tumepumzika vizuri, na kuhusu mchezo uliopita nafikiri tu niwapongeze wachezaji wangu, walionyesha mchezo mzuri, walikwenda ndani ya kile tulichokifanya, lakini bahati matokeo hayakuwa yetu. Kwa hiyo tumerudi upande wa mazoezi tukarekebisha vitu vichache ambavyo naamini katika mechi ya kesho, Mungu akipenda, ili tuweze kupata pointi 3.
Asante sana. Maswali kwa coach? Karibuni kwa maswali kama yapo.
Kocha, utayari wa wachezaji wako kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Pamba unauona vipi hasa kwenye eneo la kiufundi wewe kama kocha?
Timu iko tayari, tulishafanya pre-season kama mwezi mmoja hivi, kwa hiyo mpaka sasa hivi timu iko tayari. Ni marekebisho tu madogo madogo ambayo hayo kila siku lazima yafanyike as a team. Kwa hiyo hatuangalii sana tumepoteza mchezo wa kwanza, kwa hiyo tunaangalia timu iliperform vipi, na nadhani matokeo yatakuja tu vizuri.
Asante sana. Swali lingine?
Mwalimu, mnakwenda kucheza na timu ambayo inacheza ikiwa nyumbani. Ni tahadhari gani ambayo mnakwenda kucheza nayo kwenye mchezo wenu hapo kesho?
Mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi na mchezo ambao hauna nyumbani wala ugenini, kwa sababu kikubwa kile mlicho train kifanye kazi, mfanyie kazi yale mapungufu ya timu pinzani na muimarishe yale mazuri yenu ili muweze kupata ushindi. Kwa hiyo nafikiri wachezaji 11 ndani ya uwanja, wengine wote tuko nje. Kwa hiyo kile tulichowafundisha, tulichoelekeza, mbinu, ufundi, utimamu wa mwili, tactical discipline, nafikiri ndio vitu ambavyo vinaweza vikaamua mchezo wa kesho.
Asante sana. Swali la mwisho.
Kocha, kwa uzoefu wako na soka la Tanzania, unahisi itakwenda kuwa silaha muhimu kwa wewe kesho kuipatia kazi kubwa sana Pamba kuuliza maswali mengi kwenye mchezo siku ya hapo kesho?
Pamba ni timu nzuri, timu nzuri, ina mwalimu mzuri. Kwa hiyo mchezo wa mpira unajua usimdharau mpinzani. Unaona? Yaani mchezo wa mpira ikishasemwa mechi, hata nyinyi waandishi wa habari mjikusanye hapa. Leo kesho tunacheza Dodoma Jiji. Ina maana ile tayari ishakuwa nini? Ishakuwa mechi. Kwa hiyo mechi ni mechi, haijalishi unacheza na nani. Yaani mchezo wa mpira ndio uko hivyo. Usimdharau mpinzani. Mpira ni mchezo ambao una matokeo ya ajabu sana. Nafikiri nyinyi wenyewe wote mashahidi. Kwa hiyo mpira si mchezo wa kumdharau mpinzani. Mpira ni mchezo kama watu wanavyosema, unapopigana na mtoto usimfanyaje? Muwai mpige kweli. Sasa ukienda kucheza na timu ukidharau, nafikiri yatakutokea puani. Kwa hiyo yote kwa yote tunajua Pamba wana mwalimu mzuri, wana wachezaji wazuri wamewasajili, sio timu ya kubahatisha. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu. Kwa hiyo mtu unaposema unakuja kucheza na Pamba, unakuja kuchukua pointi, ina maana ujipange kweli ili uweze kupata nini? Pointi 3.
Asante sana kocha Mecky Maxime kwa kueleza maandalizi ya timu yako ya kuelekea mchezo dhidi ya Pamba Jiji FC. Karibu sana Captain. Waziri Junior, unarudi kwa mara nyingine ndani ya jiji la Mwanza, ndani ya dimba la CCM Kirumba kama mwenyeji, lakini unacheza away kama wachezaji kambini, kwenye mazoezi mnazungumza nini? Mmejiandaje kuelekea mchezo ndani ya CCM Kirumba?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika Mwanza salama. Kikubwa ni kufuata maelekezo aliyotupa mwalimu kwa ajili ya mechi ya kesho. So tukienda na maelekezo ya mwalimu basi tutapata ushindi.
Okay, asante. Maswali?
Waziri Junior Shentembo, Mfalme wa CCM Kirumba. Narudi tena uwanja wa CCM Kirumba, umecheza sana pale na ni sehemu ambayo umefunga magoli mengi zaidi. Hii inakupa nguvu kiasi gani binafsi kama mchezaji ikiwa una deni pia? Msimu uliopita ulifanya vizuri sana, timu ikatoka.
Ni jambo la kushukuru mimi kurudi Mwanza na kucheza mechi katika uwanja wa Kirumba kwa mara nyingine. So kwangu mimi promise ni kuendeleza kile ambacho nilikiacha. So hakuna zaidi ya kingine.
Swali lingine?
Kwa kuongezea hapo, msimu uliopita wewe ndio ulikuwa mshambuliaji wa Tizao, ulifunga magoli mengi zaidi, lakini haukufanikiwa kuwa top scorer. Msimu huu unatuahidi kushirikiana kwa kiwango gani na wachezaji wenzako pamoja na mwalimu Meke ambaye ni mwalimu mzuri kuhakikisha kwamba walau unatoa kimasomaso wa Tanzania?
Kikubwa mchezaji anafanya vizuri kutokana na mwalimu. Kwa hiyo nimepata mwalimu mwingine mzuri kwenye maisha yangu ya mpira. So muhimu ni kusikiliza yale ambayo anataka na kushirikiana na wachezaji wenzangu. Hope kila kitu kinaweza kikawa sawa msimu huu.
Okay. Swali la mwisho?
Pengine utuambie sasa kwamba kwa mchezo hapo kesho mnakwenda kucheza na timu ambayo pia inahitaji matokeo, iko kwenye uwanja wa nyumbani. Kama wachezaji, mchezo huu mnajiandaa vipi kwamba ili kuhakikisha kwamba mnaibuka na ushindi, ukilinganisha kwamba timu inacheza ikiwa nyumbani? Nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini kuhakikisha kwamba mnaibuka na ushindi?
Ni kuwaheshimu opponent, lakini pia na sisi ni uwanja wetu wa nyumbani, kwa sababu football haina home and away. Tunacheza 11 sisi na wao 11. So waliojiandaa vizuri ndo wanaweza kupata matokeo ya kesho. So kwetu sisi haina shaka ya kwamba wanacheza nyumbani. Nyumbani wao ni fancy tu, lakini ndani ya pichi ni 11 11.
Iqra Sport, taarifa za kimichezo za kitaifa na za kimataifa.